Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio
Ya la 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 ya la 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 la.
watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio haramu.
Usijali mwalimu, tumekufahamu, ndoto zetu sote ni za muhimu.
Haya wanafunzi, nataka kujua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaeni vijana.
Naitwa Salma Jimba Ngozi, nipo darasa la sita hapa Sabiha Islamic Nursery and Primary School, shule bora nchini. Je, napenda uanze kwa kujitambulisha.
Naam, mimi naitwa Chef Siraji Saidi Bakari.
Asante.
Naam.
Je, ningependa kukuuliza swali.
Naam, napenda kuniuliza swali, hata akiwa mengi zaidi itakuwa vizuri.
Ulishawahi kupata changamoto katika upishi wako?
Naam, changamoto zipo katika kila kazi, hakukosi changamoto, lakini changamoto si za kuzikimbia, natakiwa uzikabili ili uweze kuzitatua.
Asante.
Naitwa Taustali Rashid na natamani kuuliza swali.
Naam, uliza.
Ninaweza kuuliza hiyo kofia ulioivaa ina maana gani?
Naam, kofia hii nilovaa katika kazi zetu za upishi ni lazima uvae kofia kwa ajili ya kufunika nywele. Nywele ni adui wa chakula. Kwa hiyo unavaa kofia ili ufunike nywele zisipate kuingia wakati unapurukushana na kwenye kupika. Hiyo ndo kazi mojawapo ya kofia.
Tafadhali naomba uniambie hatua za kupika chipsi.
Naam, safi sana. Hatua za kupika chipsi. Chipsi ukitaka kuipika kwanza lazima uwe na kiazi ambacho tunasema kiazi mbatata. Uwe na kiazi mbatata. Ukiwa na kiazi mbatata uwe na mafuta ya kula. Naam, baada ya kuwa na mafuta ya kula uwe na kikaangio, karai. Kama ukikosa karai hata ukiwa na sufuria, ili mradi upate kile chombo ambacho kinaweza kukaa mafuta ili asiweze kumwagika, na uwe na chanzo cha moto au uwe na jiko la gesi, la mkaa, kuni, chochote chanzo cha moto ukiwa nacho cha kuweza kuchemshia mafuta yako, basi unaweza ukapika chipsi. Baada ya kuwa kupata kiazi, sasa utakuwa unamenya kile kiazi, na baada ya kumenya utakikata. Kuna shape ya chips ndefu ndefu utakikata. Baada ya kukikata utakiosha vizuri, na baada ya kukiosha utakuwa sasa mafuta yako unayawasha pale, yanapata moto vizuri, na baada ya mafuta kupata moto utatumbukiza vile viazi vyako, vitaiva mule. Vikishaiva utavitoa, tayari zishakuwa ni chipsi sasa. Haya, pale dada.
Je, safari yako ya kuwa mpishi ilianza wapi?
Naam, asante sana. Mimi nilisomea kidogo, nimesoma mpaka kufikia form 4. Baada ya form 4 nikachagua kuwa mpishi kwa sababu nilikuwa napenda sana kuwa mpishi, napenda watu wanavyopika. Nikimwona mama nyumbani anapika, basi mimi nikaa napenda sana na mimi siku moja nije kuwa mpishi. Kwa hiyo nilivyomaliza zangu pale nikaingia chuo nikajifunza. Baada ya kujifunza nikaingia sasa katika tasnia ya upishi. Kwa hiyo nikapata hoteli nikajifunza tena. Baada ya kujifunza sasa nimekuwa mpishi na naendelea na kuwa mpishi.
Je, somo gani ulikuwa unalipenda?
Katika masomo ya darasani kwa kweli nilikuwa napenda masomo mengi sana. Nilikuwa napenda hesabati, nilikuwa napenda kusoma maarifa, nilikuwa napenda kusoma science tuseme. Ni masomo mengi nilikuwa napenda sana kusoma. Haya, pale mwisho.
Je, ni
Ajali gani zilikupata kipindi ulikuwa mpishi?
Naam, asante sana. Ajali zinatokea. Ukisikia ajali usiseme tu labda barabarani, hapana. Hata katika sisi wapishi nao kuna ajali zinatukuta. Nachotakiwa uongeze umakini ili ajali isikukute. Lakini katika kumbukumbu yangu nakumbuka ni mafuta yalinimwagikia mguuni. Hiyo ni ajali iliyonikuta nayo na sitoweza kusahau. Mafuta ya moto yalinimwagikia mguuni, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nikawa bado niko salama mpaka sasa hivi. Haya hapa.
Ni mtu gani maarufu uliwahi kumpikia tangu umeanza kuwa mpishi?
Naam, asante sana. Swali zuri sana. Katika tasnia yangu hii mpaka hatua hii nilofikia, nimewapikia watu wengi kweli ambao ni maarufu sana sana wachezaji mpira. Kwangu mimi wengi sana nakutana nao katika tasnia yangu hii. Sana sana mnamtambua Fei Toto?
Ndio.
Na basi mimi Fei Toto kashakula katika mkono wangu. Na mnamtambua Aziz Ki?
Ndio.
Basi Aziz Ki amekula katika mkono wangu. Nashukuru kwa hilo.
Unaweza kupikia mafuta ya petroli kupikia chipsi?
Naam. Mafuta ya petroli ni mafuta, lakini si mafuta ya kupikia chakula. Hapa.
Kwa nini sisi hapa tukipika ugali au uji yanatokea yale vitu, yani madungusha naita mabuja?
Naam. Mabuja, safi sana. Swali lako zuri sana. Watu wengi wanakosea na wanakosea sehemu ndogo sana. Natakiwa wapate kujirekebisha au kuchukua taaluma kidogo iliyokuwa nzuri. Kipindi unachemsha maji, natakiwa ukoroge unga wakati maji hayajawa ya moto sana. Kabla maji hayajawa moto sana, natakiwa uanze kukoroga unga wako ule wa kusongea ugali. Unaanza kukoroga taratibu mpaka maji yanaanza kupata moto kabisa na hatua ya kuchemka. Alafu kisha uji wako wa ugali, kama unasonga ugali sasa, hakikisha uji wako usiwe mwepesi sana. Uji wako uje kuwa mzito endapo utakapoanza kumalizia ule unga wa kusongea ugali, ili usikusumbue ukapata hayo mabuja.
Unaweza ukatueleza steji za kupika kuku?
Naam, unataka hatua za kupika kuku. Hatua za kupika kuku ziko nyingi sana. Tasnia ya upishi ni sanaa moja nzuri sana kama ukiipenda mwenyewe. Na kuku kuna hatua nyingi za kupika. Kwa hiyo nitakueleza chache kidogo. Kuna hatua ya kukaanga. Tunasema tunakaanga kuku, na pia kuna hatua ya kuchemsha, sawa? Alafu pia kuna hatua ya kwenda kuroast au tunasema kutumia oven. Kwa hatua ya kukaanga utabidi uwe na kuku. Ukishapata kuku wako utatakiwa uwe na viungo. Viungo lazima uwe navyo kidogo, uwe na ndimu, uwe na chumvi na kadhalika na vingine, lakini sana sana kiungo kinachopatikana ni chumvi na ndimu. Hiyo ukipata chumvi na ndimu tayari ushapata ladha kidogo iliyokuwa nzuri katika kuku. Kwa maana hiyo utakata kuku wako yule. Baada ya kumkata kuku utamuosha vizuri. Baada ya kumuosha utamchana chana kidogo ili viungo vipate kuingia mpaka ndani. Kwa ukishamaliza utampaka viungo vyako ule kuku, hakikisha anaingia mpaka ndani. Unaweza ukamwacha kama dakika 15 kidogo ili viungo vipate kuingia katika nyama yote. Ukishamaliza hapo utakuwa tayari ushaandaa mafuta yako pale, utaanza kumkaanga. Utamkaanga mpaka atakapoiva, utamtoa kuku wako anakuwa tayari kwa kukaanga, ameshakuwa ameiva. Pale mwisho.
Pika maandazi lazima tutumie na mafuta na tunatakiwa tupike maandazi pale mpaka yanapoumuka.
Asante sana. Tunapika maandazi kwa njia mbili. Njia ya kwanza ya kutumia mafuta, sawa, na njia ya pili ya kuoka. Njia ya mafuta ni njia nyepesi na ambayo watu wengi wanaitumia, lakini lazima tuwe na unga wa ngano, kisha tunatumia hamira kwa ajili ya kuumua ule unga wetu ili tuweze kupata andazi lililokuwa soft na lililokuwa zuri kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaumua unga wako, ukishamaliza kuumua Utaenda kuchoma kwenye mafuta. La huna mafuta, unaweza kuoka. Na kuoka sio mpaka uwe na oven. Unaweza ukachukua mkaa ukapambia kama unavyopambia wali ule mama anavyopika wali nyumbani. Kwa hiyo maandazi yako baada ya kuumuka ukayapanga kwenye sufuria vizuri, chini ukaweka moto kiasi na juu moto kiasi, usio mkali sana. Kwa utaacha baada ya muda maandazi yanakuwa pia nayo yameiva, na utakuwa umepika maandazi pasipo kutumia mafuta.
Ni kweli kama unavyopika kuna nia ambayo unatia ambayo inafanya upelekee upike vizuri?
Naulizia kuhusu nia.
Kama kuna siri ambayo unaweka moyoni, ni kama unasema naweza, alafu unaenda kukifanya na unaweza ukatimiza.
Siri siku zote ni kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Ukishamtanguliza Mungu kwa kila jambo na ukijiamini, basi asilimia kubwa chakula chako kitakuja kuwa kitamu zaidi. Hapo.
Kwa nini huwezi kutumia unga wa sembe au wa dona kupika maandazi?
Naam, kwa hatuwezi kutumia kwa sababu umeandaliwa special unga huu wa sembe uwe kwa ajili ya ugali, na ule unga wa ngano ni kwa ajili ya vitafunwa vingi, sio maandazi peke yake. Hapa.
Je, wewe unafanya kazi kwenye mgahawa gani?
Naam, asante sana. Mimi nafanya kazi kwenye hoteli inayoitwa Tiffany Diamond Hotel.
Ulije mtu anayetaka kuwa mpishi kama wewe?
Asante sana. Kwa mtu anayetaka fani ya upishi, hatua za kufuata, kwanza soma kwa bidii. Some kwa bidii. Pili, usiwe mvivu wa kujifunza. Yaani usiwe mvivu wa kujifunza. Natakiwa uwe ujitolee katika kujifunza. Alafu pili, kuwa mwelevu wa haraka. Ukishakuwa mwelevu wa haraka, basi inatakiwa uwe unajifunza kwa spidi zaidi. Kwa hiyo kuna hatua za kufata katika kujifunza upishi. Wengi wanaogopa, lakini msiogope, kwa sababu kupika kila mtu anajua, lakini kuna professional ya kupika. Kwa hiyo professional ya kupika inatakiwa ujifunze kutoka kwa walimu wapishi. Sana sana kama sisi hapa tuliotangulia kwenye upishi, kwa hiyo tunaweza tukakufunza wewe unayekuja kwenye upishi. Kwa hiyo ukiwa mbunifu na ukiongeza juhudi na bidii na nidhamu ikiwepo, basi unaweza ukajua kupika.
Asante sana mpishi wetu, na pia nakushukuru kwa kutuelekeza na kwa kutufahamisha.
Naam.
Asante sana, tutakutana katika kipindi kingine.
Inshallah, asante sana.
Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio.